Kitu ambacho ningezungumza kwanza, ningewashukuru wote kwa uvumilivu ambao tumevumilia mpaka sasa hivi. Sisi kama kampuni ya Kambele Investment tumeweza kujitolea kiwanja chenye thamani ya shilingi milioni 6 kwa mshindi. Na ningependa kutoa ufafanuzi kidogo. Kiwanja kipo maeneo ya Ushariba na tutakabidhi kwa maandishi, lakini vile vile tutatenga siku maalum ambayo tutaenda kumkabidhi kiwanja chake. Ningeomba niseme neno moja. Hatujatoa zawadi kwamba labda binti ni mzuri, hatujatoa zawadi labda kwa sababu amekuwa mshindi tu, no. Tumetoa zawadi kwa sababu ya moyo au utu wa uvumilivu aliokuwa nao na kujitoa kuamua kuingia kwenye ushindano wa staili hii. Unajua nini? Katika maisha ni lazima uwe na moyo wa uvumilivu na ni lazima uwe na moyo wa utayari. Utayari wake umemfanya leo hii na ameenda kushinda kiwanja. Kwa hiyo naomba tumkabidhi kiwanja tukiwa kama Cabinet na Kambele Investment.
Geuza isomeke. Yes.
Asanteni sana Kambele, mmetisha sana. Nawashukuru sana Kambele Investment brother. Asante sana.
Yes, bwana Miss Arusha 2019 mshindi wa taji hilo hapo tayari tunaye hapa kwa ajili ya kupiga naye story. Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kuwa mshindi wa Miss Arusha 2019?
Najisikia furaha sana sana sana, siwezi kueleza.
Unaitwa nani na ulikuwa unawakilisha mtaa gani?
Naitwa Gladnes Kaaya, nawakilisha Tengeru. Yes.
I remember you.
Yes.
Nice stuff. Kwanza tuambie shindano umelionaje mpaka mwisho wake?
Nimeliona ni zuri sana. Wakati wamejitahidi kutoa zawadi ambazo yani zitakufanya ubaki na kumbukumbu. Ni zawadi za maana sana, kutoa nafasi za masomo, wengine wamepata kazi. Yeah, kwa kweli inafurahisha.
Wewe umepata kiwanja kama nakuona.
Yeah. Yani I'm happy.
You're more than happy.
Yes.
Nimeona ulikuwa unatoa machozi pale.
Yeah. Kwa sababu sijui nisemaje, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni moja ya ndoto zangu, leo imetimia, namshukuru sana Mungu.
Kuwa Miss Arusha mwaka 2019, nini ambacho unaenda kufanyia hili taji kikubwa?
Kikubwa nitakachoenda kufanyia hili taji, tayari na kampeni yangu ambayo ilikuwa ianze tangu mwezi wa 5, lakini kwa kuwa shule za sekondari zilikuwa zinafungwa mwezi wa 5 na yenyewe imebase kwa mabinti wa sekondari, wakaniambia niache mpaka shule zitakapofunguliwa kwa maana ya tarehe 10 na ya wiki ijayo, ambao nasubiri shule zifunguliwe ndipo nitaanza project hii ambayo itakuwa inawasaidia mabinti kuwapa elimu juu ya urembo, afya na namna ya kuepuka vishawishi. Pia nitawapatia elimu ya ujasiriamali, wajue namna ya kutengeneza vitu mbalimbali na kuuza bidhaa zao ili waweze kujipatia kipato.
Nice stuff. Umepewa kiwanja. It's a brilliant, brilliant gift. Unaenda kufanyia nini au utakiuza haraka haraka?
Hapana, kwa kweli siwezi nikakiuza. And I guess nyumba yangu ya kwanza itakuwa sehemu hiyo hapo. Nilipopewa kiwanja nitajenga nyumba yangu ya kwanza.
Utajenga na hela yako au unasubiria dingi la dingi?
Najenga na hela yangu.
So unaishi na nani huwa?
Naishi na wazazi wangu wote wawili. Yes.
Na walikusupport kabisa 100%.
Yes, walinisupport kabisa.
Lakini hawajaonekana hapa.
Hawajaja.
Why?
Kwa sababu nyumbani kwetu, and I'm happy today ni birthday ya mtoto wa dadangu, kwa hiyo walibaki naye kwa sababu mdogo wangu amekuja huku, wasingeweza kumwacha peke yake.
Haujajisikia vibaya kwamba labda wazazi hawakuridhika na vitu kama hivyo?
Hapana, waliridhika kabisa na wakanipa go ahead. Kwa hiyo nashukuru, ndio maana hata nimefanikiwa kwa sababu ya baraka zao.
Kwa kumalizia, unahisi wenzako walikwama wapi hawa ambao hawajakuwa na hili taji kama washindi?
Sidhani kama kuna walipokwama, lakini mimi naamini kila jambo na wakati wake na kila mtu bahati yake, yani ina muda maalum. Pale Mungu alipoamua sasa ni zamu ya huyu, ni zamu yake. Nashukuru, ndio hivyo tu.
Umejaribu hili taji mara ngapi?
This is the second time.
Nakumbuka last year.
Yes.
Last year ulikuwa ngapi?
Number 6.
Number 6.
Yeah.
Umevuka mpaka namba 1.
Yes.
Nini ambacho ulikiongeza sana katika huu mwaka mzima?
Niliongeza kwanza namna ya kujieleza.
Hiyo ndo sana pia na hiyo project yangu. Alafu tatu nikaongeza confidence and smile. Yeah.
Hebu smile tukuone.